Kuna magumu na mitihani na kushinda njaa na kukesha usiku, hapo tunavumilia. Lakini mimi napata shida sana kumwambia mtu bwana, nenda kwenye ndoa akafanya nini, kavumilie. Picha inayokuja mwanzoni tu ukiniambia nikavumilie, naanza kufikiria hili ni kitu fulani libaya, halina mvuto, mpaka naambiwa nikavumilie. Kwa hiyo mguu wa kwanza ninaotia kwenye ndoa tayari naingia na picha ya kwamba naingia kuvumilia, yani basi tu nitafanyaje? Yani ni vile tu jamii imenilazimisha niingie kwenye ndoa, lakini ingekuwa mimi maamuzi yangu, kwa nini niingie kwenye kitu cha kuvumilia? Kwa hiyo zamani tulikuwa na miiko. Ninakumbuka kule kwetu, mimi ni Muhaya kwa kabila langu, kule kwetu ni marufuku mwanamke kupiga mluzi. Yaani wewe mwanamke ukutwe yaani utapewa adhabu kubwa hujapata kuona. Lakini sio tu hivyo, ni marufuku kwa kijana wa kiume kupiga mluzi kwenye nyumba ya baba yake. Yaani kama unapiga mluzi, kapigie huko mapolini huko unakochunga ng'ombe. Uwanjani huko. Ukifika kwenye mji wa baba yako usipige mluzi. Kwa nini? Ilikuwa inaonekana kama mluzi ni hali fulani hivi ya kujibosti, kwamba na wewe ni mwanaume kwenye ile familia, wakati kwenye hii familia tuna mwanaume mmoja tu. Ukitaka kupiga mluzi, katengeneze na wewe nyumba yako ukapige huko. Lakini kulikuwa na vyakula ambavyo tunaambiwa sisi kwetu kule Bukoba tunapenda sana kula senene. Lakini tulikuwa tunaambiwa wanawake hawalagi senene, wanawake hawalagi ngangashungu, wanawake hawalagi kuku. Ajui ngangashungu. Na unajua ile iliwaingia wanawake mpaka wakaona kama ni haki yao. Na mama akiona binti yake anataka kula kuku, wewe wewe, tabu, mwiko, usifanye hivyo. Yaani imemuingia mpaka na yeye. Kwa hiyo inaonekana vitu vizuri vizuri ni haki ya wanaume, hivi vya hali ya chini ni haki ya wanawake, na wanawake nao waliipokea wakaikubali. Kwa hiyo hata mwanamke alikuwa haoni kama ananyanyasika. Kwa hiyo ndoa ilikuwa inadumu kwa sababu ya mila na desturi. Sitaki kuziita kandamizi kwa sababu tumetoka huko na sisi, lakini sijui niziiteje. Wewe tafuta jina utakaloliita.